Kwako nimekwama kama super glue.
Alishafanya.
Eh.
Alishafanya.
Lakini usiangalie hizo zote. Wacha sasa tu focus kwa kitu new. Tuanze kitu mpya, tusonge mbele.
Mi I think tunaweza nikakwambia tu ni uniambie kitu sijui.
Mi niko ready walai.
Tell me something I don't know.
Kitu kama gani sasa?
Anything new, like, but acha kunichocha ati oh, alisha sijui nini, alisha sijui nini. I know your mom. I've stayed with you and I know you.
Unajua wewe, first of all, you know me, gani?
Like uko na weakness. Kwani ule mtu huwezi simama useme oh, huu ni bibi yangu, like vitu zisiende hivi.
Unajua sasa kati ya mother, kati ya mother na bibi unajua hizo ni vitu different.
You can't speak out for yourself as a man.
Hizo ni vitu mbili different sana.
Exactly, and that's where the problem is.
Eh.
Because huwezi muongelesha. But then I went through a lot na mimi sahii venye unaniona hivi sitaki stress zingine. Ati sijui za mother-in-law and marriage thing.
Ah, acha hizo, acha hizo.
But then mimi marriage for me kwa sahii sioni kama inaweza work tena.
Mm. He, manze unajua ni aje? Wewe ndio una suit. Yaani wewe ndio wife. Unakuwa bila mimi siwezi wa dem mwingine, wallahi ni wewe tu.
Ex, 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 wife, ex, wife.
Everything ni wewe. Eh. Hapana, azi.
Mimi ni ex wife. Sawa.
Sio ex. Usiseme ex.
Like, but then we are not working anything out.
Wewe ndio wewe tu, hata ukisema hivyo, mi bado nakupenda. Hata useme nini, mi bado nakupenda.
Story ya mapenzi sitaki kusikia.
Kwa nini? Aki babe, sikia, babe, fanya hivi.
Nimesema sitaki kusikia.
Nataka unisikize, sawa? Mi niko ready to do everything yenye utataka, unasikia?
Nimekwambia usiniite babe. Mara ngapi?
Na saa hii sasa, hata akuwe nani mwenye anataka kunitoa kwako, mi sitakubali, sawa? Nataka tu ni trust, sawa? Uni trust tu everything, nita make sure. Sasa kama saa hii unaenda kuishi maisha mazuri sana ya kifahari, unaelewa venye nilikuwa nimesota hizo siku. Nikirudi home, madhe ananidetect, kila kitu inakuwa ni yeye. Saa hiyo hata inabidi sasa hata nianze kuangalia kwa mifuko zako uko na nini. Imagine na depend mpaka kwako. Imagine mwanaume haifai kukaa hivyo. But hiyo yote ilikuwa kwa ajili ya brokenness na hiyo msoto nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi life mbaya sana, kumbuka. Lakini hiyo yote nilikuwa tu nimekupenda, hiyo yote nilikuwa nimekupea roho yangu, hiyo yote nilikuwa nimesema tu huyu ndio baby, bila yeye huyu ndo ndaishi na yeye, huyu ndo ndakufa na yeye, huyu ndo ndafufuka na yeye, huyu ndo ndazikwa na yeye. Na ni wewe tu queen, my baby. So nataka ufanye hivi. Saa hii nimeamua, hii nimeamua. Hakuna kitu itafanya. Hakuna. Hakuna kitu itaharibu. Sasa umesikia, si ni sawa baby? Sawa, si utarudi.
Unajua machungu mamako alinisababishia wewe.
Aki pole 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 please.
Unajua pain nilipitia.
Aki pole please, pole tu aki. Mimi nataka tu ati cool tu down please, cool down tu.
Unajua life that I went through just because of you.
Aki naelewa, naelewa lakini sasa unaelewa venye kulikuwa.
Do you know what I went through juu yako? Unajua?
Aki pole.
Mi like sitaki kusikia.
Yoyote imagine. Hapana usiseme hivyo.
Pain imenisababisha, by the way, I can't.
Utafanya nilie jameni, utafanya nilie na venye nataka tu na venye nishaamua kila kitu tu ni wewe.
Mimi I can't, honestly I can't and I won't. Sitaki kusikia.
Hapana, usifanye hivyo. Cheki, my dear. You are the thing. Yaani kila kitu mi hata silalangi nikifikiria tu hizo siku zote venye nakutafutanga kwa simu. Kwanza hii siku ya leo, imagine the whole night sijapata usingizi. Eh? Alafu saa hii unaniambia hivi, imagine.
But then
Unafanya heart yangu ipasuke kwa sababu ya pressure.
life nilipitia na wewe, kama hiyo ndio marriage, acha ikae.
Lakini usijali sasa, fanya hivi.
Nimesema life nilipitia na wewe, kama hiyo ndio marriage, I'm out.
Okay, basi niambie kitu gani kubwa kabisa inafanya like utaki kurudi? Big reason, niambie tu ndio niende tu ni change maneno.
Big reason ni kwa sababu I gave you a chance and you wasted it.
Lakini hiyo chance sasa, si unipe chance nyingine ya pili.
Nimesema time nilikupea chance ulitumia vibaya. Na mimi, by the way, one thing about me yenye hukuwahi jua, I don't believe in second chances.
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja.
Ukisha mess ya kwanza, it's done.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Hakuna kitu utaniambia yenye ita change mind yangu.
You have to forgive many times. Hata Biblia inasema forgive 77 times. Sasa babe, nataka tu niambie the biggest reason inafanya utaki kurudiana na mimi ni nini? Tafadhali tu niambie, mimi niko ready ku have. Na sitaki kukulose aki.
Unajua kwanza kitu iliniuma zaidi ni nini?
Gani?
Ati your mom went to the extent of finding you another lady, na wewe pia you had the audacity ya kunicheza na yeye. Unajifanya hapo ati babe, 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 bado uko na bibi, mimi niko hapo najua niko na mzee. Alafu kumbe si ulikuwa na yeye?
Nani alisema hiyo? Mgani?
Hakuna kitu kama hiyo. Unajua, wacha nikwambie. Hiyo ni story ulikuwa unasikiza. Ulikuwa unasikia tu ukiambiwa ati kuna dem sijui nini.
Ni story na ni sister yako aliniambia.
Sasa sister yangu akikwambia kitu unafuata?
Mbona nikose?
Sister yangu unajua kwanza ni ka story tu alikuwa anajaribu kukupima akili. Walikuwa anakupima akili walai.
Sister yako alikuwa serious na akanionyesha hadi my evidence, so hakuna kitu unaweza niambia.
Alikuonyesha evidence gani? Evidence alikuonyesha picha kwa simu.
Wewe na huyo msichana wako.
Unaona tu alikuwa anakupima akili huyo. Wachana na yeye. Si unasema ule sister yangu ule mdogo? Huyo ndo unasema?
Mkubwa.
Mkubwa. Hai, huyo alikuwa anakupima, acha hizo, acha. Alikuwa anakupima for real. Ulifuata? Hai yake hapo alikuwa anakupima. Ama ni ka story tu, unajua kuna wale ma friends wanakuanga huku home wanakujanga kutu visit.
Like nimesema sister yako alinionyesha hadi evidence. So nikisema hivi najua kitu nasema.
Zi, hapo hapo acha nikushow.
Mi by the way, story ya wewe, mamako, familia yenu, sitaki kuwa involved tena.